Hi ladies and gentlemen, thank you for watching my video. I'm Vanilla. Najua leo watu wanashangaa kwani niko wapi au sijui nini, amevaa kuku, amevaa kitu kwa kichwa ya white. Okay, leo nimepata kazi na nikasema niende kazi juu unajua kazi siku hizi by the way Kenya, ile kazi unapata bado tu unaiklab mapema mapema kabla ipati mtu mwingine. So ndio naona leo nimevaa white kwa kichwa. So msishangae ni nini. Niliwaambia bado nafanyanga kazi ya catering. So leo niko kazi, niko mboka leo. Hey, leo kangu kameiva. So guys, hata kama niko huku napika but saa hizi nimemaliza na hata nataka kutoka nisamaliza everything. Nilikuwa nakuja kupikia mtu alikuwa na birthday. So akaniambia nikuje nimpikie, lakini sasa watu wanakuja jioni. So nikasema acha nichukue tu ka video niwaongeleshe. Aya leo, hey, jana kuna mtu mimi alinifuata kwa akanipigia simu. Na ni watu wengi by the way, nimepokea simu mingi sana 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 sana. Akaniuliza about kuna kitu, kuna story nilikuwa nimeongelelea kama ile ya kunyonya mwanaume kunyonya mwanamke. Sasa akaniuliza kama inaweza kuwa na madhara. Alikuwa anataka by the way, alikuwa anataka nimuexplainie much, but nikasema juu by the way najua mimi nakuanga very open mtu hata akinikujia inbox na ninapeananga namba yangu, mi lazima nitakuongelesha. So tukakuja tukaongea, nikamwambia, nikamueleza and I thank God for that because kumbe hata kitu nikiongea sio mimi nakuanga najiongelesha. So I thank God for that, for everything watching my video. So God bless you so much. Okay, wacha niongezee hata nikisema sasa unajua watu wengi sasa walini condemn for that nini, but I don't care by the mimi nilisema mimi naishi my life yangu. I don't care mwenye wananitusi, endeleeni kunitusi, but I know what I'm going na kenye mimi najua kenye nasaidia boma siwezi kusimama. So leo nikasema wacha niongezee kidogo kwa mafunzo ya leo, ndio tulisema hapa ni shule tunajifundisha. So nikasema si acha niongelelee tu bado hiyo mambo ya kunyonya inafanyanga by the way mpaka life yenu inakuwa very strong. Kama we ni mwanamke, kama we ni mwanaume, making sure kabla hujafurahisha bibi yako, unamnyonya, unanyonya, unanyonya, ananyonyeka. Because niliwaambia msipofanya hivyo, kama we ni mwanaume, usiponyonya bibi yako, ataenda anyonywe hapo nje. Siku hizi si kama kitambo, siku hizi watu wamenini, wamejua. Ataenda anyonywe hapo nje. Na imagine ati mwanaume mwingine akienda kukunyonyea, ataenda anyonye vizuri, afanye huyo mwanamke akitoka hapo, anafeel yeye ni mwanamke amependwa na yaani amefanyiwa kitu yenye hujai mfanyia. Just imagine bibi yako anaenda tu hivyo. So badala hivyo vyote, si better kama ni kufanya kitu, mfanyie kila kitu yenye unaona enyewe itamfurahisha. Mfanye akuwe happy. Eh? Mfanye asikie yani yeye ni mwanamke. Unaelewa? Mfanye akuwe yeye ni, yani afeel, yani alipendwa. Kunyonya ni njia moja, ni kama tu vile unanyonyanga matiti, vile unanyonyanga ulimi, unamkissingi. Hata kunyonya hiyo maragwe yake si mbaya. It's not bad. Mimi kwangu naweza sema sio mbaya. Na hata kuna watu by the way walinicongrats kusema hivyo. So nimeenda tu bado kusema inafanyanga mpaka ukiingia pale kama we ni mwanaume unakuwa very strong na unakuwa very, yani at least ana feel yeye ni anapendwa. Unaona? Si kwendanga pale ni kama baiskeli ya kuiba. Imagine tumekuja tu kuku umeingia pa. Tayarisha bibi yako vizuri, hata yeye afeel vizuri. Na nyinyi wa mama mkitayarishwa hata nyinyi, wacheni kukaanga tu hivi hivi kimarenge marenge. Mm? Ukinyonywa na wewe nyonyana. Mm? Ishikilie kabisa kwa hiyo mdomo yako kama vile unakulanga lollipop. Ishikilie kabisa, inyonye mpaka inyonyeke hata yenyewe. Hata yeye mwanaume akiingia hapo, anafeel yani ako at least ako na mwanamke. Mm? Isiseme ati mimi sija by the way mimi sisemangi ati Kenya ati mwanamke anafaa kufanyiwa peke yake. Hata wewe mwanamke unafaa kujitahidi. Mm? Ndio hata mkienda pale kufanya sex, yani inakuanga tu mnajifurahisha nyinyi wote wawili. Both side mnakuanga happy. But huwezi niambia ati Ati wewe unataka kusikizwa mzuri ama unataka kufanyiwa kitu mzuri na wewe hutaki kufanyia mwenzako kitu mzuri. Unaweza kama wewe ni mwanamke ukose kunyonya mwanaume wako. Ile siku ataenda nje aende apatane na mtu kama Vanilla, alale usiku mzima kama ameishikilia kwa mdomo, unafikiri atarudi kwako? Hiyo mboma imeenda hivyo. Na tutakwanga tunashinda kusumbua watu ati mapasta, oh, pasta, sijui bwanangu alienda, bibi yangu nani wewe tu kakitu kandogo tutaki, yani hutaki kumfanyia. Like seriously? So ukitaka mboma yako isimame, ukitaka mboma yako ikuwe very strong, ebu jaribu hizo vitu. Try, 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 try my friend, try my dear sister, try my dear friend. And when you do that, imagine ndoa itakuwa inakuwa strong. Mm? Imagine hata mwanamke ukimwacha kwa mboma, mm? Kama yeye ni housewife, hata ukimwacha kwa nyumba anafeel yeye ni mwanamke. Hata mwanamume wako akienda kazini anafeel yeye ni mwanaume anapendwa mahali. Lakini kama ukiingia kwa nyumba hata mtu ana shughuli, hata ukiingia kwa kitanda, imagine kuna watu wanalalanga kama jezi. Na mtu ako married, it's not good at all. Mi by the way, kama mnaniambianga naongeanga ujinga, by the way nita continue kuongea hii ujinga yangu mpaka tutoe hii ujinga tuko nayo, especially watu wenye, by the way hata mimi nilikuanga hivyo, sikuwa najua anything. Kwa ndoa, ndoa ni ku understand your partner. Anatakanga hivi, anapendanga hivi, hivyo tu, ebu jaribu. Mm? Na wewe kama wewe ni mwanaume, kazini hata Biblia inatuambianga, pendeni wanawake zenu, na nyinyi wanawake heshimu mabwana zenu. Na when you do that, by the marriage itakuwa very tamu. Unajua kuna watu wanasemanga ati afadhali kukuwa single au sijui nini. Let me tell you my dear sister, hakuna kitu tamu kama marriage. Hakuna kitu kama marriage, wacha nikwambie. Lakini marriage yenye mahali tunakoseanga ni kukosa kuunderstand mtu wako. Unaona? Kama wewe ni mwanaume, wanawake tu wanatakanga tu kupendwa na kusikizwa. Yaani imagine wanawake tu wanatakanga tu kusikizwa. Na wanaume kitu moja nimekuja kulearn, wanaume wanatakanga kuona kenye wanaona na macho. Mwanamke ni kusikia. Umwambie kitu asikie na masikio yake. Unaweza amka asubuhi hata kama hauna anything, waambie wife yako you are very beautiful. Imagine sisi tunatakanga tu kusikia tu kuambiwa. Tumeambiwa tu kitu kadogo. Tunakanga sijui ni kama watoto. Nao wanaume wanatakanga tu kuona, kuona na macho ni hivyo tu. Unajua mwanaume anaweza ona mwanamke amevaa vile amevaa ama amejaza githura imejaa kabisa, eh? Anasema nyuma iko sawa, huyo mwanaume afuate huyo mwanamke amkule na macho. Yaani wanaume wanaonanga tu hivi, macho yao tu kuona tu hivi. Ni hivyo. Na ndio nilifanya video ya juzi nikasema jaribingi mpaka kukaa wakati mko kwa nyumba wa mama muvange sexy. When you do that, hakuna mwanaume atakuanga na kuona hivi, akili yake inakuwa kwako. But kama umekaa vogodhari, hakuna kwambia akitoka nje atakuwa anatamani tu akae nje aonaone yenye iko nje. So mimi leo nikasema wacha tu ni shukuru hawa watu juu watu ni wengi wanani congratulate, wananiambia Vanilla continue continue. Tena ile nini yetu ya yani kama we ni single unataka mtu. By the way, jana nilipata watu wawili, sijui kama niliwaunganisha, so sijui wajanipatia ripoti bado, so ndio sijaongelea hiyo kitu leo. Hiyo ya watu wawili walipata, walinipigia simu kila mtu na akasema ile quality anataka, na nikakuja nikawapea namba na wakaongea. So hawajaniambia, hawajanipea feedback vile wamesema. But if you are there please, na unataka mtu unaweza ni reach out bado kwa ile 0704 921 581. Na nyinyi wa mama, mkinyonywa na nyinyi nyonyanyeni. Leo siku yangu hiyo, leo nimesema hivi, kama wewe ni mama, wacha kukaa hivyo nde. Kama umenyonywa na wewe nyonyana, yani mfurahishane, furahisha bibi yako, furahisha bwana yako. Unajua hii maisha ni fupi sana. Tulitoka kwetu tukikuja kwa hawa watu, si ati kwetu hatukukuwa na manyumba, lakini tulikuja tu ya kitu kimoja yenye hatukukuwa nayo. Mwanaume alitoka kwao kulikuwa na anything, lakini ile kitu hakukuwa nayo ni kenye alikukujia. So hiyo kitu yani tumieni kama ni kijiko, itumieni vizuri kukula.
Kama ni jembe itumike vizuri kulima. Eh? Si kununua jembe tunaenda kuweka kwa store. Haitakusaidia. Na kuna shamba ya kulima. Na kama wewe ni mwanamke uko hapo unanisikiza, wacha kusema oh, sijui mimi siwezi fanya hivyo. Na wewe kama wewe ni mwanamke unasema mimi siwezi fanya, siwezi ah ah, it's not good. Kama unaingianga hapo, mbona hiyo mdomo yako isiingia hapo? Thank you guys for watching my video. I'm Fanny. Akina msisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Na kama uko hapo uko na kazi ya kupika, mimi ama catering najua kupika. So unaweza ni reach out bado na hiyo namba, na mbarikiwe sana. I'm Vanilla and I love you so much, guys.